Kwa takriban miongo miwili, majambazi wamekuwa wakishambulia bonde la Kerio katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mashambulizi yamewaacha wengi yatima, wajane, huku baadhi ya familia zikipoteza makao. Hatua ya serikali ya kurejesha amani kupitia operesheni maalum na uchukuaji wa silaha kwa nguvu bado haijazaa matunda. Hata hivyo, majambazi 15 kutoka Tiaty waliokuwa wakihangaisha wenyeji kwenye bonde hilo wamejisalimisha na kuomba msamaha.
Tunasema kama sisi kama Lepokoma Pokot saa hii tumeona mbele kama warriors. Tunashukuru Mungu ambaye tumeokoa sisi tufanye kazi, na tunaambia Wakenya wote kama hao watu wamepoteza maisha yao, kama sisi ni wenye makosa, tusameane kabisa, alafu tufanye kazi pamoja.
Je, kwa nini wao wameamua kujisalimisha?
Yeye ndio mnasikia kwamba wanatembea area ya Kerio wanasumbuana huko. Vile mnasikia kwamba tumeamua amani, sisi ndio tunachunga Kerio na tumesema kuanzia tisi ya mwaka huu kwamba hakuna vita tena na imeisha, na ukisikia hakuna tena maneno kija mwaja kabisa. Sisi rika yetu wameisha kwa hii vita, tumesema hatutaki tena. Kije sababu ya vijana vita, tumejua ya kwamba vita hatutapeleka sisi mbele.
Katika eneo la Chepturu, wadi ya Koloa, vijana hawa wamejitosa katika kilimo kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Kupitia msaada wa kanisa, wanakuza mboga na aina tofauti ya matunda. Pia wameunda kikundi ambacho wanasema wanasubiri kuomba ufadhili kuanzisha biashara zingine.
Tuko sahi tumefunzana jinsi ya kupanda mboga ili tuuze alafu tupate pesa. Ile mambo ya watu kufikiria kuenda kuibia watu wengine, ile ukosefu ya pesa na nini, watu wamefanya saa hii kilimo ya mboga, anauza soko, anapata pesa. Ile kufikiria kuenda kuibia mwingine imepotea, sababu kila mtu ameweka pesa mfukoni.
Kulingana nao, bonde la Kerio sasa litakuwa na amani ya kudumu, kwani wako tayari kuwa mabalozi wa amani.
Ile maneno mlikuwa Wakenya walikuwa na ulimwengu walikuwa wanasikia kila siku kwa Kerio pale kwa mambo ya kutokuwa na amani, amani imerejea.
Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi na mbunge wa Tiaty William Kamket wametoa wito kwa mashirika zaidi ambayo yanajitahidi kurejesha amani yaungane na kuendeleza ajenda ya kutafuta suluhu ili kufanikisha maendeleo eneo la Tiaty.
This is a demonstration that there is a change in this part of the world. For many people, when they hear about Baringo County, they think about, to some extent, they think about banditry and things like those. Possible for this nation to be fed by productivity of Kerio Valley and the people living here, whether it's the Elgeyo, the Marakwet and the Keiyos, the Tugens, the Pokots, this region is going to be the future bread basket for this nation.
Lengo letu kama viongozi ni kubadilisha maisha ya wananchi, na leo ile mission iko hapa, nina hakika kwa miaka michache watu watakuja kuona mabadiliko kwenye sehemu hii.
Naibu Kamishna wa Tiaty Magharibi Jackton Orieny amesema kufikia sasa wamepata bunduki haramu 16 zikiwemo bunduki 6 ambazo zilichukuliwa kutoka kwa maafisa wa polisi waliouawa Turkana Mashariki.
16. Hiyo Reformed Warriors walirudisha, na hiyo iko kwa system kwamba tumerudisha hiyo. Hao watu Reformed Warriors wametusaidia sana katika kilimo, hata wanafanya kilimo hizi ndogo ndogo na wanauza, wanakimu nayo familia zao.
Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.